Bana, umeona kile ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii eh?
Ya, nimeona na kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi vinaendelea ku take headlines kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio. Watu wengi hawakutegemea kukiona hichi ambacho kimeweza kuhappen kutokana na kwamba baada ya jana Harmonize, tunajua jana ndo siku ambayo ametambulisha gari jingine aina ya Range Rover.
Ndio, jana Range ya ile nyeusi.
Sasa ndio. Sasa baada ya kuwa ameitambulisha mtu mzima Harmonize, mwanadada Kajala alipita katika ukurasa wake wa Instagram akaposti video kama anacheza cheza fulani hivi, ikawa amewafanya watu wapoteze matumaini, lakini kwa hiki ambacho kimeweza kutrend leo kwenye mitandao ya kijamii pengine kimeweza kutengeneza picha nyingine.
Ndio. Ya, hiki cha leo kimeweza kuongeza tena maneno kwa watu, ukizingatia kwamba jana pia kile kitu kiliweza kuacha maswali mengi hususan kwenye ile video ambayo yeye mwenyewe Kajala aliweka na akiwa anacheza.
Ndio. Ndio.
Tuliona baadhi ya mashabiki wakiwa wanaingia kwenye comments na kuandika huenda labda anamrusha roho, labda ameshasikia kuna magari.
Kwamba anamrusha roho mtu mzima Harmonize ili ionekane kwamba yale magari sio kitu na nini.
Ya, ndiyo. Kwa hiyo moja kati ya comments ambazo zilikuwa zinasumbua sana ni hizo za watu kusema kwamba hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kumuoneshea tu Harmonize, lakini hiki kilichotokea leo huenda ni kimechochewa na vile vitu ambavyo Harmonize aliweza kuvifanya jana, kwa sababu tuliona aliruka live na kuweza kuonesha zile zawadi ambazo alikuwa ameziahidi kwa ajili ya mwanadada Kajala.
Ndio. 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 Kwa maana ya magari mawili.
Ya.
Mwanzoni tulianza kuiona ile gari nyeupe, japo aliyotanguliza kuiposti ilikuwa ni ile gari nyeusi, lakini baadaye baadaye hivi tukaja tukaiona gari nyeupe ndio imetangulia kufika pale Konde Gang.
Ndiyo.
Sasa siku ya jana, siku ya Ijumaa, kama ambavyo aliahidi, ile gari nyingine ambayo ilikuwa iko mpakani kwa maana ya Tunduma ndipo aliipokea jana Konde Gang.
Ndiyo.
Sasa kwa hiki ambacho kimeweza kuhappen, kimepostiwa most especially kwenye page tofauti tofauti za udaku kuhusiana na Kajala kukutwa na mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide kwa maana ya KMW.
Ndiyo. Ya.
Pengine Harmonize kwenye video ambayo anamuomba msamaha Kajala ya jana kuna moja kati ya kitu ambacho alikisema kimeweza kutengeneza pia maswali.
Ndiyo.
Anasema kwamba alikuwa anaishi kwenye nyumba ya Kajala mzee.
Ya, na maswali mengi yaliweza kuibuka kutokana na kile alichokielezea yeye mwenyewe Harmonize kwamba hapo anatamani warudi tena kuwa kama zamani, lakini pia anajutia kile alichokifanya kwa sababu alikuwa anaishi kwenye nyumba ya Kajala.
Ndio. Ndio. Ya Kajala
Kile kiliweza kutengeneza maswali, lakini pia
Sawa, hicho ni kipindi ambacho Harmonize sasa ameachana na Sara Ndio akaanza kuishi kwa Kajala.
ya ndiyo ya kabisa, lakini inaweza ikawa labda ni makubaliano ambayo wao wawili waliweza kuingia kwa ajili ya kudumisha tu mahusiano yao.
Pengine labda waliona kwamba wakienda kwenye apartment za Harmonize au nyumba ya Harmonize pengine inaweza ikawa haitengenezi freedom kutokana kwamba tunafahamu Kajala ni mama wa mtoto mmoja
Ya ndiyo, kwa hiyo naona labda walipendelea zaidi au mwanadada Kajala alipendelea zaidi kuwa kwake kwa sababu labda angeweza kuwa comfortable.
Naye angeweza kupata ile freedom ya kuweza kufanya mambo yake kama kawaida.
Na Sasa kwa hiki kilichotokea leo, tunaweza kusema kwamba kila alichokuwa amekielezea jana Harmonize kwamba mara ya kwanza alikuwa kwenye nyumba ya Kajala, sijui hiki kilichotokea leo au hiki ambacho tunakiona kwenye mitandao ya kijamii kikiwa kinaendelea kutrend ni kwamba hatujajua ni kwamba ilikuwa ni wapi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Labda wewe unaweza ukatupatia maoni yako kwamba ilikuwa ni wapi kwa mtazamo wako ya.
Za ndani sasa, za ndani kwa mujibu wa snitch wetu mzuri mzuri ni kwamba ile ilikuwa ni lounge bana.
Lakini pia kama umejaribu kupita kwenye mitandao, kuna video ambayo inamuonesha Harmonize akiwa anaelekea kule baada ya kuonesha zile zawadi zake kwa Kajala,
Kuna ndio kuonesha yale magari alielekea
aliweza kuelekea kwenye kituo cha television cha EFM ya kwa ajili ya mahojiano ya.
EFM, ilikuwa ni kwa ajili ya mahojiano ambapo alifanya mahojiano, lakini pia moja kati ya kitu ambacho alienda kukifanya yeye siku ya jana pia mtu mzima Harmonize ni kupromote ngoma yake pamoja na Angela. Bana, umesikiliza ile ngoma?
Ya, nimesikiliza, ni ngoma kali na inafanya vizuri saizi kwenye mitandao. Naona bado inaendelea kusogea sogea kwenye zile top charts za juu kabisa.
Inafanya poa, na kitu kimoja ambacho nimekipenda ni kwamba ile production ambayo imetumika kwenye ile ngoma ni ile production ambayo wanaita Kizomba style ambayo Harmonize alikuwa hajawahi kufanya.
Ndio.
Ni style ambayo imetumika kwenye ngoma kama ile ya Otile Brown pamoja na Jovio, ile inaitwa inaitwaje ile? Inaitwa I've been around the world never seen such kind of love.
Tege ya sawa.
Inaitwa Such Kind of Love Production ambayo imetumika pale au kwenye ngoma ya Number 1 ya Rayvanny pamoja na Zuchu zile au ngoma ya Kusa ya I Wish Ndio production ile ile ambayo imetumika kwenye hii ngoma ya Kioo. Ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kwenda viral sana, ni moja kati ya ngoma ambayo ni ngoma kali na inastahili kupata mapokezi makubwa mtaani.
Ndio. Ndio.
Sasa kabla sijasogeza na hichi ambacho nataka tusogeze nacho kidogo, nimekuwa surprised, nimepita kwenye comment za ngoma hiyo.
Ndio.
Ngoma ya Harmonize pamoja na Anjella, nikawa naangalia the way ambavyo watu wameweza kuipokea.
Na Anjella, ndio.
Nimekutana na mtu mmoja akasema, "I will always be there to support my East African talents until the world gives us recognition we deserve. I really feel so proud to live in a generation with such talented artists like Harmonize and Anjella." Yaani anasema kwamba atakuwepo kwa ajili ya kusapoti muziki wa Afrika Mashariki mpaka dunia ambapo itatupa heshima ile ambayo tunakuwa tunastahili. Huyu mwingine kasema wimbo ni moto haswa, hakika nakupenda Anjella, unajua kunitoa stress kwa nyimbo zako zenye hisia kali, naomba pokea pendo langu.
Ndio.
Konde Boy na wewe umeua kibabe. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeruka kupitia katika ngoma hiyo. Hizi ni comment positive sana, huenda pengine hii ngoma ikafungua milango mingine.
Ya, kwa upande wa Anjella ni moja kati ya ngoma ambayo kimsingi itakwenda kufungua tena ukurasa mpya, ni kutokana na kwamba Anjella kwa muda mrefu tulikuwa hatujamsikia kidogo.
Ndio. Ndio. Alikuwa kidogo amepoa.
Ya. Nadhani labda alikuwa katika maandalizi ya kuandaa hii ngoma.
Ndio.
Lakini muda huu tunaona kwamba ngoma inaendelea kufanya vizuri na hamna kitu ambacho kitashindikana kwa sababu mtu mzima Harmonize ameweza kusimama katika ngoma hiyo, na tunajua kabisa moja kati ya wasanii ambao kiukweli wanajua kuandika na wanaandika verse nzuri ni Harmonize.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Harmonize mmoja kati ya waandishi ambao this time around unaweza ukawapa zile pointi tatu wakaondoka nazo kabisa kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa wanaviandika.
Yeah. Kutokana sasa na hiki ambacho kimeweza kusambaa leo kwenye mitandao ya kijamii kimuonesha mwanadada Kajala akiwa pamoja na Harmonize.
Ndio. Na Harmonize Jeshi Tembo.
Kama unakumbuka jana wakati ameenda kwenye kituo cha televisheni cha EFM, kuna mtu pale aliweza, wakati amefika pale aliweza kumpokea na kuanza kumuuliza kwamba shemeji amerudi, shemeji amerudi.
Yeah. Kwamba amerudi yule ni Dr. Kumbuka yule.
Ya, kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi vinaendelea kutake headlines ni hicho kitu ambacho kinaonesha wale hao wakiwa wanafurahia kule kurudi kwa shemeji yao ambaye ni Kajala.
Yeah. Yeah.
Huenda sasa jana hiyo usiku wale hao waliweza kuonekana pamoja, ndio maana tumeweza kuona picha za namna hiyo wakiwa pamoja.
Tumeweza kuona picha zinasambaa lakini ndio.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba penzi la Harmonize pamoja na Kajala huenda ndo likawa
Limerudi kuwa moto sasa kama ambavyo ilikuwa mwanzo, limekuwa shata shata.
ndio.
Sawa.
Na hii ni kwamba tu kwa faida ya mtazamaji haijawekwa wazi, lakini kutokana na source zetu zile za ndani kabisa tumeweza kung'amua na kuona kwamba penzi tayari limesharudi na kinachosubiriwa ni ile kuwekwa wazi tu.
Ndio. Za ndani. Sawa, naona mambo ni mengi hapa mezani barabara hivi, mtazamaji wetu aweza kumsogeza na kila kitu ambacho anastahili kukipata. Mwishoni mwa video hii naomba usisahau kutuwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Naitwa Elvis hapa.
Naitwa Bello hapa.
Tuna sign out.